Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ya Kismaty TV tuko tena kitaa leo, nimekutana na Dingi hapa. Dingi, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Presenter kutoka Kismaty TV. Mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Hassan.
Asani Juma. Sasa Dingi, mimi nina swali moja nataka nikuulize, swali la heshima kabisa. Ni kitu gani kinapelekea wewe ukawaza kwamba saizi najua shemeji yuko nyumbani. Ni kitu gani kinachofanya ukapelekea kwamba mimi namhitaji huyu mtu? Ni kitu gani? Na hapa ndo sababu vijana wengi hawaelewi, wanakurupuka tu tayari anaye. Ni kitu gani kinapelekea mpaka ukahitaji kwamba mimi nahitaji kuwa na huyu mtu?
Yaani mtu wa aina gani?
Yaani namaanisha wewe una mke, ni kitu gani kilikupelekea mpaka ukawa na mke?
Kuna ndio ni mmoja, yani swala la kuwa na mwenzako linakuja vitu vitatu. Huenda ikawa una feeling ya maisha, huenda ikawa maisha yako ni ya tabu, na ukiangalia kuna mazingira ya vijana wenzetu sasa hivi tuwaite wadogo zetu wameingia kwenye swala la madawa kulevya, pia ile linaweza likampotezea hisia kabisa na kukosa kabisa mwenzake wa kuishi naye na wa kufanya naye mapenzi. Lakini baadaye nakupa wewe mwenye uwezo wa kusema leo nitakula, na baadaye na uhakika wa kula na uwezo wa kutekeleza swala hilo, mwenzako anaweza akawa ni mtamu kila wakati.
Kwa hiyo kitu gani kilikufanya ukaingia kwenye mahusiano ya mapenzi?
Mahusiano ya mapenzi pale unapofikia rika na rika lako linakupelekea moja kwa moja, mimi ni kijana najitambua, mimi ni kijana tayari, nikienda kwenye makundi ya wazee nashauriwa na wazee, bana fulani natakiwa uende nyumba fulani ukapate jiko.
Sasa kama mtu hajaangukiwa na kitabu
Hilo pia linakupa ni jinsi gani unakumbukwa pia kuwa na familia.
mwanaume ni sijaangukiwa na kitabu, unaona najiuliza kitabu.
Huwezi kurupuka tu huko mtaani unakula unga au unavuta bangi ukaenda moja kwa moja kwenye kundi la wazee ukapata ushauri kama huo, inakuwa ni vigumu.
Ni uongo. Kwa hiyo unawashauri vijana kwamba wasipende sana kukaa na makundi, wapende kukaa na wazee,
Waende kwa wazee wapate ushauri.
kwamba wazee washauri, nenda nyumba fulani kaoe.
Ndio, ndivyo walivyoishi wazee wenzetu na mpaka wakafanikisha kuweza kuachana na bibi zetu, mama zetu, na mpaka sisi tunaishi na wake zetu.
Shukrani sana. Unamwambia nini mkeo anakuangalia sasa?
Mke wangu mimi namsihi sana, yaani asipende usia wa pembeni zaidi ya wazee waliotuhusia.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante.
Asante sana. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Unaongea na Mr. Presenter kutoka Kismaty TV. Wewe mzee mwenzangu, mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Kiangi.
Shabani Kiangi. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja mzee wangu, mzee wa heshima, si ndio?
Ndio.
Kwamba ni nini kinapelekea watu wakajihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Inategemea. Inategemea kwamba mahusiano ya kimapenzi unaweza, mwingine anaweza akaingia kwa mkumbo, mwingine anaweza akaingia kwa tamaa, yaani kwa kupelekea kwamba anaona mwenzake kwamba ana mke naye akajiingiza.
Tamaa gani hizo? Kwa yani yeye kaona Juma kaoa na mimi nataka nioe.
Anafata mkumbo, na mwingine anaingia kwa wakati ikifika basi imefikia inabidi aoe.
Yule asingejibu hata moja.
Umeona, na wengine pia wanafuata pesa.
Pesa.
Yeah.
Sasa hapo kwenye pesa ndo tunapobeze sana. Hivi hapo kwenye pesa ni nini haswa yani kinachangia watu waingie kwenye mahusiano kupitia pesa?
Unajua kuna familia nyingine ni maskini. Mtu anatoka nyumbani hajui atakula nini, ataishije. Kwa hiyo sasa kunakuwa na changamoto fulani anapopita mtaani, basi anatamani vitu. Akiona na mwingine kwamba ameshakuwa kwenye mfumo wa kimapenzi na anapata riziki, na yeye basi anajiingiza.
Basi asante, shukrani sana mzee.
Asante.
Sasa wewe una mke lakini unamwambiaje mke wako anakuangalia sasa hivi?
Ndio. Mke wangu nampenda.
Unampenda?
Ndio.
Shemeji, umepata ujumbe.
Kwa mara nyingine tena, Babu Pea and Baba Rungu Rally Team wanakuletea Mwalimu Nyerere Motorbike Challenge 2019. Hapa utashuhudia mbwembwe, ufundi na manjonjo ya kila aina toka kwa waendesha pikipiki wa kitaifa na kimataifa. Ni pale pale pa siku zote, viwanja vya Lucky Lucky Kisongo Arusha. Mashindano ya mwaka huu ni kampeni maalum ya Endesha kwa Salama. Tunasema helmet, maisha bomba. Zawadi mbalimbali zitatolewa ikiwamo pesa taslim, vikombe pamoja na medali. Kwa maelezo zaidi na kujisajili, piga simu nambari 0784 52 1990 au 0784 122 441. Mwalimu Nyerere Motorbike Challenge 2019 inakujia kwa hisani kubwa ya Azam TV, Honey Guide Foundation, Brayban International School, King Lion Investment, Cocorico Club and Lounge, Mgonja Sports Center, The Orange Media, Tanga General, Cool Print na Kismati Advert Media.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.